La sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik.
Hivi ndio viwanja vya Muzdalifa. Muzdalifa ambapo haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni trilionea, haijalishi wewe ni nani, unalala hapa pamoja na kila mtu. Hii ndiyo nature ya equality mbele ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaribu kutu reinforce, kutusisitiza ili tuwe na humility juu yake. Wallahi ni neema kwa kweli. Tunaingia katika viwanja vya Muzdalifa, alhamdulillah. Kwa hivi hapa kila mtu analala chini kwenye ardhi.
Kina mama twendeni huku kwa njia hii, tutokee huku tuwafuate.
Okay. Na kila mtu, haijalishi mtu ni kiongozi au ni mtu wa kawaida, haijalishi ni raia au ni raisi, haijalishi ni bosi au employee, wote sehemu moja. 这个是 Muzdalifa 的地方。Muzdalifa 这里不管你是什么身份，你是什么位置，都要睡在地上的。富有的也好，穷的也好，国王也好，普通老百姓也好，老板也好，员工也好，全部都要在这边睡觉。Muzdalifa. Jamani, hivi ndio viwanja vya Muzdalifa. Hivi ndio viwanja ambavyo haijalishi mtu ni tajiri kiasi gani, tajiri kwa maskini, maraisi kwa raia, yes, bosi kwa employee, kila mtu analala hapa. Jamani, haya maeneo tulikuwa tunasoma kwenye vitabu, lakini kuyaona kunaleta impression kubwa sana kwenye moyo. Oh, mashallah, tumeingia katika viwanja vitakatifu vya Muzdalifa. Kama mnavyoona hapa, kila mtu amelala chini, wala hujui nani ni nani, nani ni nani. Watu wote equal before God. Alhamdulillah. So this is the blessed land of Muzdalifah. Muzdalifah. This is where all the pilgrims gather and sleep on the ground, symbolizing unity and shattering of any status, because you'll find rich people together with poor people side by side, leaders and those that are not leaders, employees and their employers. You cannot distinguish anybody based on their status. It's such a powerful experience. Muzdalifah is a very powerful human experience. Mashallah.